للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinaat, Bayyinaat, إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yetu mtazamaji, biidhnillahi taala katika kipindi chetu cha Albayinat ambacho kipindi kinakujia katika tafsiri nyepesi ikiwa imebeba mashekhe mbalimbali, na kipindi hichi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinakujia katika sura ya wepesi na vile vile ikiwa imesheheni mashekhe wabobezi kwa idhini Allah Ta'ala.
Na leo hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na mwendelezo wa sura yetu hii, Suratu Al-A'raf, ambayo tumeanza nayo tokea takriban mwanzo mwa mwezi huu wa Ramadhan. Na leo biidhnillahi taala tutaanza na aya ya 54, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Lakini kabla ya kuingia ndani na kuangalia yale yaliyobebwa na aya hizi, basi tusikilize kisomo cha aya hizi kwa muda mfupi.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Naam, baada ya kisomo hiki, aya hizi ambazo zinaanza na aya ya 54, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, hakika Mola wenu mlezi ni Allah. Inna rabbakumu Allah, hakika Mola wenu mlezi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sifa zake ambazo anazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake ni khalaqa as-samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, viumbe ambavyo tunaviona, mwanadamu anaviona wakati wote. Mbingu na ardhi ni katika viumbe ambavyo mwanadamu anaviona wakati wote, bali ni katika viumbe vikubwa kabisa vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi sittati ayyam, ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Hizi siku sita tutakuja kuona mazungumzo baadaye kuhusiana na siku sita. Je, ni kwa ufahamu huu, kwa maana ya siku sita kama hivi za dunia zilivyo masaa 24, au ni ile siku moja sawa na miaka 50,000, 1000 sio?
Kama masaa 24 24. Hiyo anasema hiyo ni elimu kubwa hiyo.
Ena elimu kubwa, ni mambo ambayo biidhnillahi taala utakuja kuiangalia pengine wakati wa kurudi.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Thumma stawa ala al-arsh, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kustawi au kukaa kwenye arshi.
Ni moja ya vitu ambavyo muhimu sana vinazungumzia akida ambayo baadhi ya makundi yaliyopotea au makundi kwa ujumla yamekhtalifiana ikhtilafu kubwa kabisa kuwepo kuhusu Mwenyezi Mungu kuwa kwenye arsh. Huyu Allah yughshi laila nahara yatlubuhu hathitha. Katika moja mambo ambayo anayafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanaonyesha utukufu wake ulikuwa mkubwa na nguvu zake na uwezo wake uliokuwa mkubwa ni kule kufunika mchana kwa usiku na usiku na mchana pia kuingiza nuru, kuondoa kiza cha usiku. Tena anasema yatulubuhu hathitha, kila mmoja inamtafuta mwenzake kwa kasi kubwa, na hili ni jambo ni katika miujiza mikubwa na uwezo mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamrihi. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu ndiye ambaye aliyeumba mbingu, aliyeumba jua na mwezi na nyota, kisha zote hizi akazifanya zinanyenyekea amri yake, zinakwenda na zinafanya kazi kwa mujibu wa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala lahul khalqu wal amru, zindukeni na fahamuni kwamba yeye Allah ndiye mmiliki peke yake wa kuumba na yeye Allah ndiye mmiliki peke yake wa kuendesha mambo yote yanayokwenda katika hii dunia. Tabarakallah, ametukuka Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, Mola wa viumbe wote. Naam.
Sheikh, mimi kabla ya kwenda mbali kidogo napenda kutafuta munasaba. Mimi jambo la mwanzo kubwa ni baina aya na aya, napenda kutafuta munasaba. Japo wasema na elimu ya takallufu, lakini ndio unapata raha ya Qur'an. Tumetoka hapo tuzungumzia mauqifi ya hawa watu ambao wamejiwa na kitabu, wamejiwa na mitume, alafu wakakataa. Allah aliposema kwamba wamejiwa na kitabu mpaka mwisho wameshafikia, watafika siku ya Kiyama, wataomba warudishwe, wataomba waombezi wasaidie. Baada hapo kumaliza hapo tu, Allah anazungumzia kuhusu uumbaji wake wa mbingu na ardhi na kustawa ala arshi na mengineyo. Wal ilmu inda Allah, labda naweza kumpata munasaba mwingine katika baadhi ya wanachuoni munasaba hizi aya. Baada ya hayo yote yaliyopita, Mwenyezi Mungu anajitambulisha kwamba yeye ndo anastahili kuabudiwa. Kaleta mitume, kaleta vitabu, kafanya hivi. Yeye ndio anastahili kuabudiwa sababu yeye ni muumbaji. Angalia tukiangalia ala lahul khalqu wal amr. Basi yeye ndiye muumbaji, na kama ndio muumbaji, basi yeye ndio mwenye kutoa amri. Hata ukiangalia tabarakallahu rabbul alamin, hata ukiangalia aya imeanza inna rabbakumullah, hakika Mola wenu mlezi ni Allah peke yake. Neno ar-Rabb nampelekea maana yake ndiye mwenye kuabudiwa, ndiye mwenye kupendwa, ndiye mwenye kustahiki. Mwanachuoni Ibn Kathir alipozungumzia aya za kuumba zile, kuumba mbingu, kuumba ardhi, asema ukimwona Mwenyezi Mungu ametaja uumbaji, basi ni dilala ala anna khaliq hadha alkaun huwa almustahiqu lilibada, kwamba aliyeumba huu ulimwengu vile ulivyo, basi ndiye anastahiki kuabudiwa. Aya karibu zote zikizungumzia uumbaji, Allah atakuonyesha nguvu zake, ukubwa wake, kwamba yeye ndo anastahili kuabudiwa. Kwa wale utakuta kwamba alipoleta vitabu, kaleta mitume, kakuumbia dunia, ataka kulitambulisha Allah kwamba yeye aabudiwe. Na munasaba huu takriban kama itakuwa ndio hivyo, naona umekaa vizuri sana kwamba Allah ndio.
Amen.
Utakuta hata ukiendelea hizi aya, moja katika ibada, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, nakuja agizo maalum sasa
Baada ya kuelezwa ukubwa wake Mungu.
kwamba ni mwenye kuumba hivi, kuna agizo maalum. Alafu aya inayofuata wala tufsidu fil ardh, wale agizo la kuabudiwa, agizo la kuacha uchafu. Mashallah.
Hapa pia kama walivyosema Shekhe, aya inathibitisha tauhidi rububia na lengo lake ni kutaka kuithibitisha tauhid al-uluhiyya.
Ingawa sasa hivi kuna kundi la watu wameibuka asema haya mambo hakuna, haya hakuna tauhid rububia, hakuna tauhid uluhia.
Kugawanya tauhidi vitatu.
Hawa ni wenyewe wanaona hivyo, na ni kitu kiko wazi. Wakati wanaangalia furudhul wudhu, kuna hadithi inasema walivyosema
Sita. Hadithi imesema sita.
habuna wazisome wale vigawaji vya ulama kwa ajili ya kurahisisha watu waweze kufahamu vizuri, lakini sina nia ya kuzungumzia hilo zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, kwamba yeye ni muumba wa mbingu na ardhi na ndiye aliyeliumba jua na vile vile mwezi, nyota, na akazidhalilisha au akazitiisha zikawa zinaweza kuishi na viumbe bila kuleta madhara, kwa sababu jua ni kitu ambacho mwanga wake ni mkali sana, lakini Allah akaliletea, ingawa anasema sio kuna kitu aita ozone layer nini, ni utaalamu wao wanadamu wameibua, lakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizuia halileti athari kwa waishio duniani. Lengo ni kwamba nini? Kwamba Mwenyezi Mungu yupo aliyeleta hivi na lengo lake aabudiwe. Sasa alikuwa nataka nizungumze, kuna kisa kimoja alisema kulikuwa na mwanachuoni alikuwa akieleza haya, kuna mtu mmoja akakataa, asema haiwezekani. Kama unavyoona siku za nyuma kulikuwa na zile fikra za kikomunisti, sema kwamba hakuna Mungu na hivi vilivyopo ni asili, viko hivi, nature. Sasa yule shekhe akasema tuweke mdahalo, wakakubaliana siku maalum na saa maalum, lakini miji kati ya huku anakokaa shekhe anakaa yule mulhid, kuna lazima upate kivuko cha kuvuka pale. Kwa hiyo shekhe akasema nitakuja mimi huko, akachelewa muda waliopanga. Yule bwana akasema niombe bwana shekhe, ana hoja, akakimbia, akawa anatamba. Baada ya muda shekhe akawa ameingia. Kwani mbona una ahadi? Akamwambia hapana, kuna tatizo, nimekuja mpaka pale kwenye kivuko lakini sikupata chombo cha kuvukia, nikachelewa. Lakini baadaye likaja jimti kubwa, sijui linatoka wapi, likaanza kujivunja vunja, lile jimti likajivunja vunja mpaka katokea mtumbwi, ndio huo niliopanda, nikawa nimekujia hapa. Yule bwana anambia haiwezekani hilo. Sheikh, hakuna sema uongo. Haya vipi? Mti wenyewe uje ujivunje vunje ujitengeneze uwe boti alafu wewe uvukie? Haiwezekani. Akamwambia hivi, wewe nataka nikwambie, hii dunia uangalie nyota, mwezi, watu na hii, alafu iwe ni vitu vimeibuka hivi hivi tu. Kwa hiyo kila unachokiona kwamba kuna mwenyewe ambaye kakianzisha. Kama ilivyokuwa haiwezekani boti kujitengeneza wenyewe, na ulimwengu haiwezekani kujitengeneza wenyewe. Akamtoa knockout kabla hajaingia kwenye mjadala, akawa kamalizana naye.
Subhanallah.
Mashaallah, ni kisa ambacho kimo katika so labda ni hadithi ambayo ina sanad ya visa vile ambavyo vinachangamsha akili katika kuonyesha kwamba wanavyuoni wana uwezo mkubwa katika hilo.
Vinatajwa.
Lakini pia hapa kuna masala ya ugomvi kidogo, thumma stawa ala al-arsh, kwamba Allah amestawi katika arshi yake, na kauli za salafu salih kwamba istiwa'un yaliqu bijalali, kwa sababu hatujui sisi Mwenyezi Mungu yukoje, yeye katupa habari ya ghaibu kwamba mwenyewe kastawi katika arshi yake. Sasa sisi tunaamini kama hivyo alivyoeleza. Kwa maana Imam Malik kauli maarufu alipokuja ulizwa na mtu mmoja ambaye atakuleta ubishi, yani hakuja kwa lengo la kutaka kujua, kaja kwa lengo la ubishi, kupinga yeye.
Kupinga ubishi.
Akamwambia kaifa stawa? Akamtazama akamwambia alistiwa maalum, istiwa maalum, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia kwamba kuna istawa, basi wal kaifu majhul, lakini vipi amekaa vipi sisi hatujui, kwa sababu Allah hajatuambia. Wal imanu bihi, kwa sababu ni jambo limekuja katika Qur'an.
Wajib,
Wasualu anhu, kwamba hakuna mwanachuoni yote hata masahaba salaf walikwenda kuuliza swali kama hilo, wewe
bid'a.
Leo hiyo tu
Ndio baada hapo asema vijana, naomba mumbebe huyu, toeni nje, atakutusumbua,
muondoe.
Rajulu su, mtoeni.
atakutusumbua sisi.
Allahu akbar.
Na nukta hiyo ilichukuliwa na baadhi ya wanazuoni.
Sheikh, tumwage tuchukue mapumziko kidogo, tutarudi inshallah.
Jamii.
Ndugu yetu mtazamaji, biidhnillah taala tuna mapumziko mafupi kisha tutarudi, baki pamoja nasi.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinaat, Bayyinaat, إنه القرآن حيث المعجزات.
Uhayikum bi tahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, kama itakuwa ndio unafungua TV yako kwa mara ya kwanza, kipindi ambacho kipo hewani ni Al Bayyinaat, na leo ilikuwa tukiwa tunasherehesha aya ya 54 Suratul A'raf, na ilikuwa tunazungumzia masala kabla ya kwenda mapumziko ya kuzungumzia istiwa ya Allah ala al-arsh, pamoja kwa tulibakisha maneno mawili matatu hapa kwa Sheikh Ali na Sanam. Sheikh Ali.
Nilikuwa nataka kusema katika nukta hii ambayo Sheikh ameizungumza, kuna kitu muhimu pia, kwa sababu Sheikh ametoa mifano hapa ya mijadala ya kiakili, kwa sababu kuna watu wengine haipasi umenyane nao wewe kwa dalili Qur'ani na Sunna, kwa sababu hawaiamini hiyo Qur'ani, hawaikubali hiyo Qur'ani. Sasa nini wanachokubali? Hizo hizo hoja za kiakili ambazo taban katika Uislamu akili haitangulizwi, bali dalili ndio inatangulizwa. Kwa sababu ingekuwa akili inatangulizwa, angalia pale Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipokwenda kutufu Al-Kaaba akataka kubusu jiwe jeusi. Kufika hali ile alisema maneno ambayo yanafikirisha sana, kwa maana ya kwamba yanatueleza nafasi ya dalili kwenye akili. Alisema, inni la a'lamu annaka hajarun la tadhuru wala tanfa walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, mimi najua kwamba wewe ni jiwe tu, hauleti madhara yote wala hauleti manufaa yote. Kitu ambacho ninachokifanya hapa ni kwa sababu nimemwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaonyesha kwamba yani kama mtu angejaribu kutumia akili yake angesema hili niliache. Na ndio maana wanazuoni wamekemea sana watu kutanguliza akili juu ya dalili.
Na pia kuna ile kauli ya Imam Ali katika masala ya hofu
Ali taban aliposema masala ya hofu. Kwa hiyo kuna jambo lingine ambalo namalizia, afwan, pia tusiwape fursa wale watu wenye falsafa kuongea katika jamii ya watu wa kawaida, kwa sababu wanaweza wakawatia mambo yakawaletea mashaka katika dini.
Naam. Kwa kawaida.
Ndio maana Sheikh kisa alichokitoa cha Imam Ahmad alimfukuza Imam Malik, naam, alimfukuza.
Malik.
Ulisema hapo shaka, akamwambia mtoeni huyu, huyu hana anachotaka isipokuwa kutaka kuleta shaka katika dini.
Mtu mwovu
Kwa hiyo lazima kuwe na taban Sheikh Azza kabidhi mimbar.
tusiwakabidhi mimbari ya
Kwa mimbar ndo ataharibu kabisa.
taaribu. Hapa kuna baadhi ya masala mengi, lakini hizi aya zimeshikana hizi.
Jamii.
Hii ya 54, 55 mpaka kwenye 56. Nachokiogopesha tukafanya istitrad, tukazikata hizi aya tatu hizi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi. Hizi kimakta ya leo hizi ziishi yani, kwa sababu itakuwa ndio zimeshikana vizuri. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, muombeni Mwenyezi Mungu Tadhallula, kujidhalilisha, kujipendekeza, kunyenyekea, wa khufia, na kwa kujificha ficha. Innahu la yuhibbu almu'tadin, hakika yeye Allah hawapendi wenye kuchupa mipaka. Na hii aya ina mafunzo makubwa katika uombaji. Mpaka nasemekana katika masala ya itidaa katika dua ni mtu aomba pepo alafu ana vigawanyo vingi sana, au ajikinga na moto, ana maneno mengi. Mwenyezi Mungu anajikinga na adhabu ya moto na nyororo zake na usaha na maji ya moto, mpaka mmoja katika baadhi ya salaf aambia, ya bunayya, Allah akishakukinga na moto wa jahannam atakukinga na vyote hivyo, sababu wewe wamfanyia Mwenyezi Mungu tafasili vitu vimoja vimoja. Mwenyezi Mungu anajikinga na moto, kisha baada hapo Mwenyezi Mungu anajikinga na nyororo za jahannam, anajikinga na usaha katika jahannam, najikinga. Hii ni katika itidaa katika dua, yani ni kama vile ni ngonjera fulani. Kwa leo ud'u rabbakum tadarruan wa khufia, na inaonyesha katika maombi ya kujificha yanakuwa na athari kubwa sana. Wewe na Mola wako, minong'ono wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu inakuwa na uzito mkubwa sana. Innahu la yuhibbu al-mu'tadin. Imekuja katika baadhi ya riwaya pia kwamba Umar al-Khattab alikuwa anamkuta bwana mmoja na anasali, analia sana, akamwambia ya hadha lau kana hadha fi baitika la kunta anta anta. Yani hicho kilio hicho unachomlilia Mwenyezi Mungu kiasi hicho, kama ingekuwa ni nyumbani kwako siri, ingekuwa wewe ni wewe, yani ingekuwa bonge la mcha Mungu, lakini hapa mbele za watu. Ala kuli hali, ibada ya dua, ibada mbalimbali kwenye maficho inakuwa ni bora, pamoja sio katika hali zote. Wakati mwingine kutoa mbele za watu ni bora, sababu kuna watu watakuiga, lakini asli ya ibada ya khufia ni bora. Lakini kuna ibada sala za jamaa, kusema mimi nataka nifiche, la. Lakini asli ya ibada kama itakuwa ni ya nafla au ya nini, kujificha ni bora zaidi. Na hii aya yaunganisha kwamba kama yeye ndio muumbaji wa mbingu, ndio muumbaji wa ardhi, jua, mwezi, basi muabuduni yeye, kumuomba muombe yeye, tena muombe tadharrua wa khufia, innahu la yuhibbul mu'tadin. Na moja katika itidaa katika dua ni kuomba mambo ambayo ni ya maasi, mambo ambayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naomba Sheikh Said tumalizie hii aya ndio tuanze kuogelea, tutakuwa na nafasi kubwa sana.
Tuzipitie kwanza.
Tumalizie wala tufsidu, ili baadaye ndo tutaanza kuogelea, tutakuwa tushamaliza. Hata muda ukiwa umetukimbia tutakuwa tumemaliza hii makta.
Sijaelewa tu kuanzia wapi?
Tafsiri hiyo wala tufsidu.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kusha kutengenezwa, yani baada ya kusha kuwekwa mambo ya kheri vizuri, nyinyi mkataka kuleta ufisadi. Waduuhu, na muombeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khaufan wa tamaa, kwa hofu na kwa kutumai, kwa kuhofia au kuogopa adhabu yake na kwa kutumai rehma yake. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma Mwenyezi Mungu iko karibu mno na wale wafanyao mema. Kuonyesha kwamba rehma Mwenyezi Mungu inawakurubia wafanyao mema, sio wale wafanyao mabaya. Naam.
Mashaallah. Haya, sasa hapo tunaweza tukaogelea hata muda ukiwa umetufanyaje, lakini hizi aya zitakuwa zimeisha.
Sasa mimi nasema si Sheikh, sehemu moja umeigusagusa kidogo na mimi nataka niguseguse kidogo, alafu tuende sehemu nyingine.
Ndio.
Kwanza kuna jambo la dua. Dua ni sehemu ya jambo la msingi sana, ndio maana akasema waduuhu, na muombeni, kama zilivyo katika aya nyingine kwamba idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i, naitikia maombi yoyote.
Ujibu da'wata da'i.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka dua kuwa ndiyo sema solution, ufumbuzi wa kila jambo la mwanadamu. Yaani matatizo yote ya mwanadamu ufumbuzi wake ni dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu watu wameacha misingi, ndio maana wanaingia kwenye matatizo.
Tulizungumza hapa kabla tujaanza kipindi kwamba kina mama wamevaa mabaibui, maninja, wengine maustadhi wanaenda kuombewa na watu wengine hata pengine si Waislamu, anakwenda kusomewa maji apewa anywe alipe. Yani ni kwamba hajui ni msingi. Kumbe njia nyepesi ya kuondoa hilo tatizo ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba. Ndio maana mara nyingi napigia mfano kwamba kuna rafiki yangu mmoja ni mchimba madini. Sasa akawa anapata kidogo kidogo, akapata mtu mmoja akamwambia, wewe nakuona mara nyingi hapa, mara kwa mara unaenda msikitini kuswali, wewe na yule mwenzako. Kwa sababu alikuwa na kijana mmoja kila mwenzako, wewe huwezi kufanikiwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu hawa wenzako wote wanafanikiwa walikuwa wanafanya mambo ya kisihiri, wanafanya mambo makubwa, wanachinja, hata mtu anakuwa anataka kulala na mama yake ili mradi afanikiwe. Kwa wewe ninavyokuona huwezi hivyo, kwa sababu kufanya ibada na haya hutofanikiwa. Nikamwambia huyo akakwambia uongo, kwa sababu jambo dogo tu, yale yaweka yale madini ni nani?
Allah.
Ni yule shetani ambaye unakwenda kumridhisha au ni Allah?
Allah.
Sasa kwa nini usimuombe yule mwenye madini? Yaani umekwenda sehemu mwenye nyumba hiki akwambia wewe ndio ukatafute kitu kingine eti ndio upatike kitu. Kwa nini usimwambie mwenyewe? Naambia njia sahihi, muombe Mwenyezi Mungu hicho kitu atakupa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kitu kikubwa ni kumwelekea yule ambaye amekuleta kwa maombi.
Mashaallah, Sheikh Saidi, umetufikisha mwisho kabisa wa kipindi chetu. Kwa sababu muda tunaambiwa umekwisha kabisa. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kumwaga mtazamaji wetu.
Na vile vile katika jambo ambalo ni kubwa kumalizia kipindi chetu, niwashukuru ndugu yetu watazamaji, ndugu zetu watazamaji ambao ni wapenzi wakubwa sana wa kipindi chetu cha Al Bayyinaat. Niwashukuru sana. Vile vile bila kuwasahau wapiga kamera na wahisani mbalimbali. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mmoja katika wapenzi washiriki wa kipindi hichi, ambao ni wagonjwa, Allah awape siha njema, ambao wana matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee, ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, ambao wana watoto basi Mwenyezi Mungu awaongoze na awajalie kwamba ni watoto ambao watawafanyia mambo mazuri.
Na inshallah kipindi kijacho tutaendelea katika hii aya 56 kwa sababu bado hatujaidadavua vizuri, ndio pana mambo mengi. Kwa hiyo endelea kuwa nasi biidhnillahi subhanahu. Salamu alaykum.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinaat